Mwenye ameweka hii voice note siwezi muamusha nimwambie kuja warekebisha hapo. Na kitu ingine, Cynthia mwenyewe mwenye amekufa anaelewa vizuri sana kufa kwake, ambao hata mimi ukiangalia hiyo conversation mimi nimeachwa kwa giza, sielewi. Najua hapa nje watachurch watashinda wakisema hii, lakini mimi personally sijui kifo ya Cynthia. Mungu tu ndo anaijua.
Anajua.
Yeah.
So mwenyewe hukusababisha kifo, hukumpeleka Saudi ukaarrange kitu akauliwa.
Hakuna.
Hakuna pesa mliswindle kutoka pale kwa account penye watu wanasema akauliwa.
Hii story ya kusema story na pesa ya account, ndugu wangu, hata hii sijui naweza ichukua aje, juu sijui mambo na hiyo nini, tunaweza sema hii story wanasema maybe mi ni conman wash wash bro, hata mambo na internet mi sijui. Mi nimekuja kuingia social media juzi na kuhusu hii kifo ya Cynthia.
Cynthia.
Yeah.
So before uko active social media.
Mi unaweza nipata nichukue picha nimtengeneze picha, na I can tell you picha ya mwisho niliwahi tengeneza ni nini, ilikuwa lini? Date 14 Valentine. Na si eti hiyo tu nikaweka hiyo.
Alafu wengine wanasema ati maybe muliuza body parts za Cynthia, kidney.
Kidney.
Kidding me.
Eh.
Hiyo ni uongo na hata sijui story kama hiyo watu wanaongelelea hapa nje, sijui.
Kama hiyo.